Tunaomba rehema zako. Hakuna aliye kama wewe Bwana. Wewe ndiye Mungu wetu. Utusikie asubuhi ya leo. Pokea sifa na utukufu. Sikia kilio chetu tunapokuita wakati tumekosea. Roho wako Mtakatifu na damu yako Yesu Kristo ifanye kazi juu ya maisha yetu ili tukubaliwe mbele yako. Wapendwa wameachana na kazi zao, wamekuja mahali hapa kusikiliza neno lako. Neno hili Bwana, acha liweze kuleta mtazamo mpya. Nisionekane mahali hapa, wewe ndio onekane ndani yangu. Tunakushukuru, tunakuinua katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki kwa uaminifu wako unaporauka mapema ukuje kusikia neno la Mungu. Ukweli hii neema acha ikufate. Tuko katika somo linalozungumza juu ya namna ya kuishi maisha ya ulimwengu ya kiroho yanakuja kuonekana wazi, vivre selon les réalités du monde spirituel. Tunaongea sana juu ya vitu vya kiroho, mambo ya kiroho, lakini wanapotutazama hawaone vile vya kiroho vikionekana kwenye maisha yetu, tunashinda. Utamwelezea mtu nini japo kuwa mwenyewe hauna kile ambacho kimezungumzwa? Itakuwa ngumu sana. Na shetani anapigana sana vitu vya kiroho visije vikaonekana kimwili. Na jana tulijifunza mambo mengi kuhusu hali ya mtu anayeishi kiroho. Lazima anasema enendeni kwa roho wala msitimize nini tamaa za mwili. Tukaona kwamba lazima mtu ajifunze na kuingia kutembea kiroho na kuingia kwa masharti ya kiroho, kisha na unajiunga katika hiyo formula, Mungu atajitukuza. Mambo ya kiroho yana sheria, tulijifunza kwamba yana sheria ya ukimya. Kazi ya ukimya ni kuelewa kwamba kila kitu kilicho kiroho ni miujiza, na kilicho miujiza kimefichwa, na kilichofichwa ni cha watakatifu, na kilicho kwa watakatifu ni cha wapakaliwa. Sasa shetani hahitaji hivi vitu vilivyofichwa katika ulimwengu ya kiroho vitujie sisi watakatifu, na watu waweze kuelewa upako tulio nao kulingana na kile tulichojifunza. Ndio vita tunayo siku kila siku. Utaona ukiingia katika Kristo ndio vita vinainuka. Ulipokuwa katika hali ya uzinzi, hali ya ulevi, hadi mambo fulani fulani, unajikuta vitu vikienda vizuri. Kwani hapendi watu washuhudie kwamba Mungu anaweza. Alafu tukaongea kwamba ukimya ni kitu kikubwa sana sana katika maisha. Mtu ambaye hajui kunyamaza hawezi weza kupanda kiroho. Kila kitu Mungu anatafuta jifunua kwako, unatangazia watu, Mungu ananyamaza. Anasema huyu ameenda haraka. Ni maisha ya kwenda taratibu, si maisha ya kwenda na spidi. Usijifunue kwa watu haraka, watakuua mapema. Mtoto aliye mrithi wa vitu, baba anafanya chini juu, amtoe mahali kuna wafanyakazi, anamweka kwenye kazi nyingine, asiingie dukani, asiingie kwenye biashara. Akimuzuia, akiingia mapema watamaliza. Ni uongo? Ni kweli? We baba usiokuwa na akili, mtoto mara moja angali mdogo mchanga, unamuingiza, huyu ndiye bosi wenu, watamaliza. Kesho unasikia ni mgonjwa yuko hospitalini amekufa. Ndio hivyo hivyo vile Mungu alivyo. Atembea na mtu kwanza, akikuelewesha ili ukue, ujifunze, uelewe, ufunguke masikio na ufunguke macho, na kadiri wapanda na ndiye anazidi kujifunua. Atakapokuona kwamba umefika viwango vya juu, kisha anakufunua kwa mataifa. Yesu alipozaliwa akamwambia Herode, akainuka akasema, we, kuna mtu amezaliwa ambaye anakuja kunimaliza. Alifanya nini? Alifanya chini juu amue. Lakini Biblia inasema akafunikwa na akakimbizwa wapi? Misri. Ni mwana wa Mungu. Wana uwezo wa kuzuia, lakini angali mchanga, lazima mfiche. Acha Baba kufiche leo katika jina la Yesu. Kuna wale Mungu amewaficha.
Utaona kawaida, lakini siku kitakachoinuka napo huyu mtu amekuwa, ni ishara na maajabu yatatendeka. Acha kujidharau. Kile ambacho umeshapokea, kile kilicho ndani yako, kile ambacho unachoshughulika nacho ni kile ambacho kitakuja kufanya kazi. Kuna maombi ambayo umeyaomba tangu asubuhi mpaka jioni, usiku umekesha, lakini haone jambo lolote. Mungu anaweka, ni kama betri, una charge, unaweka betri nini, huu moto unaingia ndani yako na unakaa, haujafanya kazi, lakini siku itachipuka, watu watasema je, ni yeye? Utawaambia Yesu ana nini? Anaweza. Ni vitu hautavichukua leo na vifanye kazi leo. Ni vitu unachukua leo vitafanya kazi kesho. Yale uliyochukua jana ndio yanayoishi katika maisha yako. Maisha ya leo yanatangaza maisha ya jana uliyokuwa unaishi ukijikoncentrate pamoja na Mungu. Hivi leo umerauka mapema, kesho kuna alama zitaonekana. Ikiwa utaishi na kutekeleza yale mafundisho ambayo unayopewa leo, ndiyo ya kesho yataonekana kwenye maisha yako. Na wengi wanakuja leo, nahitaji baba anitendee hivi, ani hivi. Oh, wewe unahitaji leo leo. Hakuna leo leo tu. Hakuna leo leo tu utafika. Hakuna. Katika ulimwengu wa kiroho hakuna nini? Kuna ya jana ndiyo inaleta nini? Leo. Na Mungu ana uwezo kufungua hata leo leo unapokea kulingana na vile anavyotaka kwa kusudi lake. Alafu dunia yote leo inahitaji leo leo. Inahitaji leo leo. Na wanapokuja leo leo wanatafuta shortcuts, raccourci, ili waingie na wapokee, ijapokuwa kuna masharti ya kupita katika nini? Katika uvuli wa mauti. Unapita katika jangwa. Kuna shule ambayo utakayofanya yatakayokusaidia leo leo ionekane. Bwana asifiwe. Daudi akapita katika uvuli wa mauti. Amewekwa mafuta, amepakwa mafuta, wanasema wewe ndio mfalme, lakini hajakuwa. Mungu akamficha wapi? Nyikani. Na siku Sauli alipogundua kwamba huyu ni mtu aliyepakwa mafuta juu yako, we alipigana yeye. Si mwaka mmoja, 2, 3, 4, 5, 6, 10. Ni zaidi. Mungu akaruhusu hicho kipindi kimfikie kwa kujifunza tena zaidi. Wewe wahitaji uingie leo na kesho mara moja miujiza, uombee watu wapone, wafunguliwe ABCD. We, je, uliingia nyikani? Je, uliingia katika jangwa? Ulikosewa? Leo ukikosewa mara moja unasema Mungu hayupo, Mungu hayupo. Anasema hapana, yeye angali mtoto mdogo. Waebrania 11 mstari wa 3. Kuna neno linalozungumza vizuri kuhusu maisha ya kiroho. Vivre selon les réalités du monde spirituel. Inasema tunaamini mbingu na nchi viliumbwa kwa nini? Kwa neno la Mungu. Vitu visivyoonekana ndio vionekana. Inamaanisha kuna ulimwengu usio, kuna masharti katika ulimwengu ya kiroho. Tukitembea kwenye yale masharti ya ulimwengu ya kiroho yataleta vitu vionekane katika ulimwengu wa kimwili. Sasa visivyoonekana ndio vinaomba vinavyoonekana. Imani iliyo ndani yako uliyopokea, ambayo watu hawana uwezo kuipalpe, kuigusa, yaweze kuchipua vitu na vinaonekana kimwili. Ukisoma kitabu cha Waroma 1:19-21, Romains chapitre 1 verset 19 à 21. Tutaanza 17. Warumi sura ya kwanza mstari wa 17 hadi 21 nitasoma. Kwa maana haki ya Mungu inaonekana ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa nini? Kwa imani. Haki ya Mungu lazima ionekane. Nitaonekana ndani yake, itaonekana katika neno lake. Na lile neno ukiliamini, nasema ni imani. Sorry. Imani hata imani. Imani huja kwa kusikia neno la Mungu. Imani haikuje kwani uliimba. Imani haikuje kwani uliomba.
Imani inakuja kwani ulisikia neno nini? La Mungu. Na neno la Mungu hili likakupandisha kiwango cha kupata vitu vipya. Na vitu vipya uliopokea vyatoka katika ulimwengu ya kiroho. Vikikaa ndani yako, Mungu anakamilisha ile imani uweze kuishi. Kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa nini? Kwa imani. Mwenye haki hataishi kwani aliomba. Mwenye haki hataishi kwani alisikiliza. Mwenye haki ataishi kwa neno la Mungu aliloliamini na akalishughulikia na likatendeka ndani ya maisha yake, na watu wakaelewa ya kwamba kuna kitu kimeingia kwenye maisha yako. Sijakataa kusema kuomba ni ubaya, lakini una imani gani? Ni neno lipi lilioingia ndani yako ambao uliliamini alafu ukaomba ili Mungu akupatie nguvu? Watu leo ni waombaji sana, wanaomba lakini hawaishi neno la Mungu, ijapokuwa imani inapanda kiwango na kingine. Revelation ya leo sio revelation ya kesho. Hiyo neno uliyopokea leo mpya linakupandisha ngazi nyingine. Lakini wakaa katika hali ya maombi na usome neno la Mungu, utabaki hapo, utabaki ukilia. Hata uliomba, ulifunga, utafanya siku 40 ukiomba, lakini hakuna jambo lolote, kwani hujakaa katika kusudi la Mungu litakayokuletea imani. Vitu vya kiroho hautavihisi. Le monde spirituel unahisi ndani yako, unahisi kifanya kazi ndani yako, unajikuta akupeleka katika dimension nyingine, inakupatia katika hali ya kuondoa oga, ya kuondoa katika hali ya udhaifu. Una uwezo ya kutamka ya kwamba Baba anaweza na atanitendea, kwani kuna vitu ulipokea ndani ya neno. Usikae muda mwingi mahali kwa mtu anayewaeleza tu kwenye maombi, hey, tuombe, hey, tuombe, na hana neno, anakuua. Haupande skali. Maombi yana kazi kuchipua kile ulichojifunza, lakini maombi hayatafanya kazi kama hauna neno. Bwana asifiwe. 18. Kwa maana ghadhabu ya Mungu imeonekana kutoka mbinguni juu ya uasi wote na uovu wa wanadamu waipingao kweli kwa uovu. Ghadhabu ya Mungu. Leo watu wanapitia maisha ambayo yanaonekana wazi, kwani hawajaamini kweli. Mungu ya kiroho haiwezi kutembelea ili miujiza ya Bwana itendeke, hakuna. Utaongea vitu vya kiroho, lakini wanapokuchunguza ndani yako uko mwongo. Ukipewa pesa za wenyewe hauwezi ukarejesha. Ukijikopa hauwezi. Uongo tu. Mungu anasema wewe haustahili kupewa. 19. Kwa kuwa mambo ya Mungu yanayojulikana yamekuwa wazi ndani yao, kwa maana Mungu alizirishia mambo ya kiroho. Neno la Mungu lililo ndani yako liko wazi, na Mungu anajionesha mahali kuna neno lake lililo nini? Lililo ndani yako, lililo wazi. Kweli ya Mungu imesimama na Mungu anafanya nini? Anajionesha. Wakati kweli ya Mungu haijakaa kwenye maisha yako, Mungu hawezi kuja kujionesha kwako. Ni formula ya kiroho. Watembea na Mungu 50%, kesho 50%, mguu mwingine na mwingine anaondoka. Mungu atuchunguza kiundani, aona ni kitu gani kilicho ndani yako, aona ni nini ulioweka, ni mti gani uliopandwa ndani yako ili ukuje kuzaa matunda. Na haya matunda yako connected na ulimwengu wa kiroho. Hata ruhusu mti wako utoe matunda ikiwa mizizi ni mibaya. Anasema anakuja anaangalia mti wake, anautengeneza na utengeneza, anasema uzae. Akikuta tena mara ya pili kuja kutengeneza, haupendi kutoa, Biblia inasema ukatwe. Na watu wengi wamekatwa kwa miujiza ya Mungu. Watu wengi wamekatwa, hawezi wakaona baraka, kwani kuna vitu havijatengenezwa.
Waweza ukajifanya mtu mzuri mzuri mbele ya watu, lakini ndani yako kweli haipo. Ulimwengu wa kiroho haiwezi kushughulikia. Utaita ulimwengu wa kiroho, nahitaji muujiza, nahitaji neema yako Baba, unijae Baba, unipandishe Baba, unibariki Baba, unibariki. Utaomba na watu wanasema kweli ameomba kwa sauti ya upako, lakini hakuna alama. Chunguza kilicho ndani yako. 20. Kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa kazi zake, yaani uweza wake wa milele na uungu wake, hata wasiwe na udhuru. Mungu anahitaji vitu vilivyotengenezwa, vilivyo katika ulimwengu ya kiroho vionekana, sema vinaonekana, ulimwengu unaonekana na kufahamika kwa kazi, vitu palpable, vitu ambavyo vitaguswa, vitu ambavyo utaviona kwa macho yako na unasema Mungu anaweza. Maisha ya kiroho si theory. Maisha ya kiroho ni kitu practical, palpable, ambayo Mungu anasema mimi niko tayari kudhihirisha kwenu, niko tayari nionekane. Anasema kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana. Kuna vitu vilitengenezwa katika ulimwengu ya kiroho ili tuishi haya maisha, ili tuishi maisha yaliyo tofauti na watu wasiomjua Mungu. Sasa lazima yakuje yaonekane. Na anasema na kufahamika kwa kazi zake, yani uweza wake wa milele na uungu wake. Hey, Mungu ni mwenye uweza, si wenye uwezo. Uwezo ni hao wadogo wadogo wadega, lakini uweza wake ujulikane katika vizazi vyote, na watu wafahamu ya kwamba hatuna tena shida, hatutangangana tena, kwani vyote vilivyotengenezwa juu ya mwanadamu atakayeokoka kumwelewa Mungu lazima maisha yake yabadilike. Kweli ya Mungu kikaa ndani yako, lazima mbingu ikushughulikie. Mungu hahitaji tu teori, tufanye ikuwe kama ni formule, ni swala. Mungu anahitaji vitu vyake alivyotengeneza kwetu, tukiishi kweli vionekane. Acha vionekane kwako katika jina la Yesu. Tuishi maisha ya salama, maisha ya ushindi, maisha si ya kulia, ni maisha ya kutangaza kwamba Yesu anafanya nini? Anaweza. 21. Kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza. Hapo ndio kuna shida. Watu waliokoka, watu walimjua Mungu, lakini hawakumtukuza, kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru. Waweza kuwa uliokoka, unakaa katika mafundisho, lakini ndani yako haupendi kuelewa huyu Mungu na kumshukuru kwa yale ametenda, mahali amekutoa. Ulikuwa mwongo, ulikuwa mtu mwenye kiburi, ulikuwa mwenye mzinifu, lakini Mungu amekubadilisha. Hauna hata haja ya kumshukuru. Huwezi kumtolea hata fungu la kumi. Utaona mtu pesa zake zote anazikula na zitafunya, anakula vile anapenda, akipenda anatoa ni 100, akipenda anatoa kama ni 500, 1000. Hajali kuona ukuu wa Mungu kile alichomfanyia. Anasema bali walipotea katika uzushi wao, kupotea katika akili zao, wakajipoteza. Basi Mungu si anasema ana vyote, nikimtolea tu 1000 francs hakuna problem. Mungu ndiye anajua. Na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza. Kuna wakati unapata nuru na hiyo nuru inakuangazia kuliko kumshukuru Mungu, kunyenyekea mbele ya Mungu, wewe unatia sasa akili yako. Mungu analeta giza na iweka, haustahili. Baki katika ujinga wako, sitakuonesha nuru. Si mimi naongea neno la Mungu. Waweza kuwa ulipokea vitu vya kiroho, uwaweze ukaeleza vitu vya kiroho, lakini ndani yako mkiwa hamuna shukrani ya kumwelewa huyu Mungu kwa jinsi alivyo, giza, giza, hakuna alama, Tuonekane juu ya maisha yako. Tuangalie mahali tumeshindwa. Ni kitu gani ambacho kimetuzuia kwenye maisha yetu, ambao tunaishi maisha ambayo hatueleweki, na Mungu anasema vyote alivyotengeneza lazima vionekane wazi. Wakorintho ya kwanza 2 mstari wa 4 hadi 5. Huyu ni Paulo akizungumza na Wakorintho akasema hakuja kwa hali ya hekima ya wanadamu kuwapatia moral. Wengi wamesoma teolojia ili watu waelewe. Unajua mi Marx, unajua Martin Luther King, ma historia, historia, historia. Hapana, si hekima ya kibinadamu. Yeye anasema hivi, anasema hajakuja kwa maneno ya nini? Ya wanadamu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu za Mungu. Verse 5, Wakorintho wa kwanza 2 mstari wa 5. Anahitaji imani yetu iwe katika nguvu za Mungu na hekima ya kweli ya Mungu. Nguvu za Mungu zizirike. Hapo ndio imani yetu iwe. Na utakapochunguza zile nguvu zitakusukuma. Ni hawa watu kwa nini wana hizo nguvu? Watakuja kuelewa kwamba ni wale waliomtumainia Mungu, waliokana neno la Mungu, wakaishi lile neno na wakanyenyekea, wakatubu na kutengeneza, wakaishi maisha ya maombi, wakajikonsantre pamoja na Mungu. Ndiyo alama, ndiyo hizi. Yes. Tunaweza tukaongea maneno mengi, tunafurahisha mioyo ya watu, lakini kama nguvu za Mungu hazijaonekana kuna upungufu. Si mimi naongea. Dalili za Roho Mtakatifu. Mahali uingiapo mazingira ibadilike. Nyumba uingiapo baraka ziingie. Watakuwa wanajiuliza, huu mgeni ni nani? Kuna mgeni. Yaani aliingia ndani ya nyumba hii kulikuwa umaskini. Leo vitu vinafanywa, vinafunguka. Yes. Watatafuta Mungu wako. Na wengi wametazamia, kwani nimenunua gari, kwani nimejenga, ndio Mungu alipo. No. Ni vitu vya ndani vya kiroho. Hii vitu vya kimwili vinakuja baadaye. Bwana asifiwe. Acha nikueleze jambo moja. Unapoomba Mungu na ukikaa katika unyenyekevu wa Mungu, Mungu anakutumia mtu. Anakuja kukubariki. Anakuja fungua njia yako. Kwani mbingu inafanya inakujua. Na shetani ili akuvuruge, na anakutumia mtu ili akuvuruge. Sasa usipokuwa na macho ya kiroho na masikio ya kusikiliza, utapokea wote. Na ndio kukumaliza. Hakuna siku tawayo na shetani. Wanasema shetani ni ana mapembe, ana pembe, ana mkia. Hayuko hivyo. Shetani ni kanaume kazuri, kama kana ndevu, kama kana kupaa, kama na kitambi. Kwa njia zote na transform akuje kwako vizuri. Shetani anakuja kwenye rafiki yako ambao unampenda sana. Hey, maeshushu, maeshushu. Na ndio sasa shetani amemvaa. Utajua. Lakini wakati neno la Mungu limekaa ndani yako, utahisi ya kwamba huyu mtu amevamiwa. Huyu mtu jiepushe na yeye. Kwani tayari ndani yako mna vitu vya uzima. Ndio utaona leo tuna vita kati ya giza na nini? Na nuru. Twapigana na vitu viwili. Angalia aliye kando yako ni nani. Angalia unayefanya naye biashara ni nani. Ndio nasema lazima tutumie lugha ya ukimya. Si kila mtu utakayeona mfunulie maisha yako. Si kila mtu utakayeongea naye alafu mfungulie mlango wako. Chunguza huyu ni nani. Nani naweza nikaongea na yeye? Nani naweza nikafanya naye biashara? Waweza kuwa imani moja lakini haujui ndani yake. Bwana asifiwe. Nitakueleza kuna mara Mungu anaongea mambo madogo madogo katika hali ya maono na ndoto. Anakujia usiku, anakuzungumzia mambo fulani fulani. Hawezi kujipanua tena zaidi wakati anapoona kwamba waongea sana, hauna uwezo ya kimya. Atakujifunia kwa picha pa, anaondoka. Mpango atatafuta, nahitaji Mungu anipatie ufunuo. Aliona kwamba kuna vitu vingine hawezi akakufunulia. Lakini utakapopanda katika viwango vya juu, Mungu atakufunulia. Anakuja kwa picha iliyo halisi na nakuletea na tafsiri kama Daniel. Mungu alikuwa anazungumza naye katika upana zaidi kwa kiwango cha imani na kumwelewa Mungu viwango vya juu sana. Anamwambia ilikuwa hivi.
Ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Leo kuna mahali ndoto zetu zimefupishwa kulingana na tunaongea. Hatuna siri. Tulisoma kitabu cha Mathayo inayosema mumejaliwa kuzijua nini? Siri za ufalme. Maisha ya kiroho ni siri. Acha kumuonea mtu ambaye anatulia tulia. Kuna mtu atamwona anatulia, lakini siku utasikia habari zake utashangaa. Hey, kumbe nina kifaru kiko kando yangu. Siri, maneno, weka siri zako. Tafanya mfano mmoja, Joseph. Joseph kuongea kwake kuleta ndoto kwa ndugu zake, walimshughulikia au hawakumshughulikia? Waweza ukatarisha maisha yako ya kesho, ficha yako yashindwa namna kuendelea, ahadi za Mungu aliyoachilia kwako washindwa kuzipokea, kwani ulijifungua kwa watu ambao hawakupendi. Ukitembea kwenye makaburi mengi, wana ahadi za Mungu ambao wangekuwa watu wakubwa wakubwa sana, lakini walikuwa wakiongea, hawakuficha siri zao na wakawamaliza. Wengine wanapigwa kwenye sumu, wengine wanapigwa kwenye masasi, wengine kwani walijifunua wakajionesha wazi. Kuna siku nilikuwa benki, nahesabu pesa pa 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 pa, naweka huko ndani. Lakini mwanamke anatoka hapo mbele, anakuja, kisha anaenda, anafika kwa mlango, anatoka nje, kisha anahesabu, alafu anazikamata anazitia kwa posho. Watu wako nje. Si watu wanaona anahesabu pesa. Watu wana njaa, si wanamfuata mpaka wampige. Lakini wewe uliyehesabu pesa zako haupendi watu wajue. Nani atajua kama umebeba pesa? Ni hivyo hivyo katika ulimwengu wa kiroho. Maisha ya mtu ambaye hana siri anajiexpose ku danger. Na wengi wameshindwa na kutembea katika kusudi la Mungu. Volonte ya Mungu hawapendi kutekeleza. Kweli ya Mungu wanaibagua. Wanachagua hii na wanachukua hii. Wanachana na hii, wanachukua hii. Volonte ya Mungu ya monde spirituel na realite yake haitakutafuta. Ndio utajiona watu hawana macho ya kuona, hawana macho ya hawana masikio ya kusikia, kwani walizarau vitu vya kimungu. Leo tumeshindwa namna kukamilisha maisha yetu na dalili za Mungu hazionekani kwetu, kwani tunaongea. Tuone mfano mmoja, Mark 7:36. Hapa kuna historia ya Yesu kuponya mtu ambaye asiyesikia na kuongea. Mark 7:36. Yesu kuponya mtu asiyesikia na kusema. Akawaambia wanafunzi wake, msiambie mtu. Biblia inasema kadiri, lakini kadiri alivyozidi kuwaagiza ndivyo waliozidi kutangaza habari. Yesu anawaambia msiongee, huyu mtu amepona, ne acha aende mwenyewe, na nyinyi msiongee. Kadiri anawaambia msiongee, aseme ndio, ndio wanaongea. Msiongee, ndio wanaongea. Mtu ambaye hayaelewa vitu vya kiroho anaongea sana. Kwa nini Yesu aliwaambia wasiongee? Wewe unaongeaka sana. Unajua siku hizi Mungu amenifanyia hivi muujiza. Hey, kuna mtu ambaye aliye juu yako akasema nilikuwa nimeshakafunga sana. Aka katu leo kamefunguliwa. Acha kwanza ukue ukomae. Nafanya mfano mwingine. Mathayo 17 mstari wa 4 hadi 9. Mathayo 17 mstari wa 4 hadi 9. Hapa nazungumza Petro, wakapanda mlimani, yeye Yesu, Petro na Yakobo na Yohane. Walipofika juu wakaona Eliya ameshuka na nani tena? Na Musa. Wakizungumza na Yesu, walikuja kumwambia sema ya kwamba usikate tamaa, vile tulipoenda tulishinda na we utashinda. Kwani kikombe kilikuwa kwa kizito sana, kifo cha Yesu. Wakaona Musa na nani? Na Eliya wakamjia. Na wakasikia sauti ikiongea, huyu ni mwana wangu mpendwa. Hey, Petro, Biblia inasema wakakaa hali ya usingizi, lakini Petro kikachungulia. Walipoondoka, Petro akasema tujenge vibanda vitatu. Kibanda chako wewe Yesu, na kibanda cha nani? Cha Musa na cha Eliya. Yesu akawaambia, yale mmeyaona musiwahi kuyaongea mpaka mwana wa Adamu atakapofufuliwa. Sema maisha ni siri. Sema maisha ni siri. Revelation ni siri. Kuna muda unaweza ukaruhusiwa kuongea na kuna muda mwingine lazima unyamaze. Waweza kuwa umepanda kiwango cha juu, ukielezea walio wachanga utawakwaza. Akawaambia msiongee. Biblia inasema sasa watu sasa wanatafuta waongee, wanaongea. Wakorintho ya kwanza 12 mstari wa 4 hadi 6 na 7. Wakorintho wa kwanza 12 inasema pana tofauti za karama, bali Roho ni yule yule. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yule yule. Pana tofauti za kutenda kazi, Mungu ni yeye yule atendaye kazi, lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Kama dimension. Huyu akifunuliwa kiwango fulani ni yule Roho. Ule Roho ambaye hacha kufunulia dimension fulani, wewe usikwazike. Achana na kila mtu na neema yake. Lakini kitakacho kusaidia Mungu kujifunua kwako ni kuishi neno la Mungu. Bwana sifiwe. Mungu anajifunua tofauti sana kwa kila mtu. Tunaweza kuwa kanisa moja, tunaweza kuwa tunaabudu pamoja, lakini kiwango vile Mungu anajifunua kwa mtumishi wa Bwana Benjamin sio kiwango ambacho Mungu atajifunua kwangu. Sasa nisimpinge Benjamin, asinipinge, kwani Mungu anajifunua kwangu kwa vile anavyotaka. Roho ni yule. Ukiona mwingine anafanya miujiza na mwingine hana miujiza, wewe usiokuwa na miujiza tulia. Wewe ulio na miujiza na wewe usipinge yule asiyekuwa nini na miujiza, kwani Roho wa Bwana ndiye na nini anachagua. Yeye anahitaji ma realite spirituelle ya kuja yafanyike kulingana na ile kitu alichoweka ndani yako. Ndio unachikuta watu wameiga. Kuna watu tunaenda katika huduma, watumishi wanafundisha, wamefundisha, tukafika muda wakati sasa tunaombea watu, neema ya Bwana ikanijia. Kisha unasema hapana, wewe tuambie siri ni siri gani? Nikamwambia ni neema ya Mungu. Ni neema ya Mungu ambayo inafanya kazi. Tuone kitabu cha Luka 9 mstari wa 17 na 4, 54. Luke chapitre 9 verset 54. Hapa kuna watu walitafuta kuiga. Yesu akawafukuza katika mji fulani. Huyu Yakobo na Yohana wakasema sasa ruhusu ili tuite moto uangamize. Uangamize. Walikuwa na hasira. Yesu akawaambia, mnajua kitu gani kimewafuata na ndio kinaacha mnaongea mushushe moto? Mimi nawauliza katika Biblia, nyinyi wasomaji, mtumishi wa Bwana, nani katika Biblia amewahi shusha moto tofauti na Elia? Kwa nini wanasema nao wanashusha moto? Waliona Elia ameshaenda na wakaona utukufu alio nao. Alafu ndio wanasema sasa hivi wametukataa katika moto huu, turuhusu si tunashusha moto. Wameshawahi shusha moto? Bwana sifiwe. Acha kuiga vya wenyewe. Mungu aweza akatumia huyu na silaha yake, wewe mtumishi na silaha zake, na wewe na silaha zake. Acha kuiga za mwenzako. Itakuwa kafe, hakuna kitu kitaonekana. Kuna mtumishi mmoja tulikuwa tunaongea naye, aliona mtumishi fulani akiomba. Sitamtaja jina. Huyo pasta anaomba kwa jina la Yesu Kristo, alama za Mungu zinaonekana. Naye akasema nitafanya wiki, nitafunga mpaka nifanye kama fulani. Nikamwambia usijinganishe na mtu. Mungu anapeana mtu neema yake kulingana na vile anavyotaka. Watafuta shusha moto, japo kuwa moto si wako. Moto ni wa nani? Ni wa Elia. Wewe una vyako. Mungu aliumba mwanadamu afanye vyake tofauti na watu wengine. Waweza ukafanya vinavyofanana na vya una vyako ambao yeye mwenyewe hawezi akakufikia.
Huyo baba alihubiri. Tumekaa tunasubiri miujiza. Hakuna hata muujiza mmoja. Kaona mtu anatulia, haongei tena. Nikamwambia vipi baba? Sasa lakini Mungu simuelewi. Umuelewe Mungu katika jina la Yesu. Anaachilia neema kulingana vile ulivyomkaribia. Acha kujilinganisha na mwenzako. Wakina Yakobo anasema tutashusha moto. Yesu akawaambia nyinyi mnajua kitu nimewaanime. Moto ulikuwa wa Elia. Alafu Mungu anatuhadhari. Tunapokuwa katika ili reality spiritual inaonekana kwenye maisha, kuna vitu ine ambavyo lazima visionekane kwenye maisha yetu. Jihadhari sana na hasira. Ondoa hasira kwenye maisha yako. Hasira inaua vitu vya kiroho, inakimbiza miujiza ya Mungu ndani ya maisha yako. Jambo la pili, jihadhari sana na kushindana. Unashindana na mtu, tutaona hivi aliimba hivi na mimi siku fulani nitaimba zaidi yake, basi unaharibu. Jambo lingine la tatu, kiburi. Kiburi chaondoa ulimwengu ya roho kukutembelea. Usidharau hata watu wadogo wadogo, watu walio chini, watu wasiokuwa na uwezo, usiwadharau. Wape haki yao, wape heshima zao, kwani mtoto mdogo anaweza kakushauri, unaweza kusonga mbele. Jambo lingine, usiongee mambo hujui. Jizuize sana kuongea mambo ambao haujui. Ujifanye kuwa mwenye hekima na haujui lolote. Hii ni vitu ambavyo vinaua nini? Vinaua neema ya Mungu kukujia na vitu kuonekana. Mimi nakutangazia asubuhi ya leo, Mungu azidhihirishe juu ya maisha yako. Uone Mungu aonekane. Tuondoe uovu. Tutembee kwa nini? Kwa roho. Hatutatimiza mapenzi ya nini? Ya mwili. Kadiri vitu vya kimwili vyangangana juu yetu, na ndio vinaondoa ishara za Mungu kuonekana. Utaita mbingu, mbingu inasema pana, huyu mtu hastahili. Ameita lakini hastahili. Kwa nini? Roho yako ingali na uzito. Roho yako inaweka watu. Roho yako inapigana watu, inasukuma watu. Roho yako haina furaha na watu. Roho yako ni hasira. Mungu hawezi kujidhihirisha kwako. Wanasema Mungu alipoumba mwanadamu akasema alimupa uwezo ya kutawala. Kitu utakachotawala si mimea. Asema utatawala vitu vyote, lakini kitu cha kwanza utakachotawala, tawala mwili wako. Utakapotawala mwili wako, mwili usikutembeze. Wewe ndio utawale nini? Mwili, utembeze mwili na vitu vitasikia. Hii ni vitu vigumu kuelewa, lakini Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Ni mzigo mzito, ni kikombe kizito kuachana na hali ya dunia ili Mungu ajioneshe. Ni neema. Ni neema. Ambia aliye kando yako kuna neema. Napenda niongee na mtu mmoja mahali hapa. Katika maisha yako uliishi maisha ya kiroho na ulikuwa unamuita Bwana anasikia. Ukiombea juu ya jambo fulani alikuwa anatekeleza. Lakini unajikuta muda sasa kuna mazingira mengine yamefika. Vile ulikuwa unamuita unajikuta Mungu hajibu kwa jinsi ulivyokuwa unamuita. Kuna neema ilipungukiwa juu yako. Roho wa Bwana kuna wakati anakuja anafanya vitu unaviona na macho. Na wakati unajikuta vitu haviendi tena vizuri ndani yako, hiyo neema inapotea. Njoo mahali hapa tukuombee. Mungu akurejeshee neema. Njoo mahali hapa tukuombee. Ulikuwa unamuita Bwana anasikia. Unafanya jambo fulani unajikuta Mungu anasema Baba mimi nahitaji, itatendeka na inatendeka. Lakini muda sasa umefika, vitu vimekwama. Elewa kuna kitu kimepungukiwa kwa maisha yako. Mungu wetu wa ajabu, Mungu wetu wa ajabu, Mungu wetu wa ajabu, ajabu. Mungu wetu wa ajabu, Mungu wetu wa ajabu, Mungu wetu wa ajabu, ajabu. Mungu wetu wa ajabu, Mungu wetu wa ajabu, Mungu wetu wa ajabu, ajabu.
Mungu wetu wa ajabu, Mungu wetu wa ajabu, Mungu wetu wa ajabu, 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 ajabu. Inua mikono yako juu, sema: Bwana Yesu, nimesikia neno lako.
Bwana Yesu, nimesikia neno lako.
Roho Mtakatifu, ulinisikia, ulinitembelea, ulinitendea, lakini leo sione nguvu zako.
Roho Mtakatifu, ulinisikia, ulinitembelea, ulinitendea, lakini leo sione nguvu zako.
Nimekukosea, unisamehe, unitakase, unioshe, unikubali.
Nimekukosea, unisamehe, unitakase, unioshe, unikubali.
Yote niliyoyafanya kwa kujua na kutokujua, damu ya Yesu Kristo inioshe na kunitakasa.
Yote niliyoyafanya kwa kujua na kutokujua, damu ya Yesu inioshe na kunitakasa.
Leo nimeamua nikupokee upya
Leo nimeamua nikupokee upya ndani ya maisha yangu, nitembelee tena upya, nitafanya mapenzi yako tangu sasa hata milele, katika jina la Yesu Kristo.
ndani ya maisha yangu, nitembelee tena upya, nitafanya mapenzi yako tangu sasa hata milele, katika jina la Yesu Kristo, amina. Baba Mungu mwenye uwezo,